Tumefanya mazoezi operation leo, asubuhi tumeanza mazoezi.
Eh.
Nashukuru.
Unapotembea umeonaje miguu?
Natembea kidogo kidogo, natembea ile bwana ile sitembei kama
Ah, hiyo ya taratibu.
lakini nashukuru kwa sababu
Aha. Eh.
Haji,
nilipotokea sio.
Eh.
haya ni maisha ya watu. Ukiwa unauguliwa, upeleke hospitali, upeleke na watu, upeleke kuliko kukaa tu nyumbani.
Kweli kweli kweli.
Sasa sisi jana
Sasa lakini inabidi mzee aje kufanya. Mimi nitakufanyia appointment.
nani? Ah.
Eh? Ah, uje na wewe tukumalizie kabisa, anatembea na hili bana.
Yeye miguu yake sasa miguu yake yeye sio kama ana magoti kama huyu.
Eh?
Yeye miguu yake yani tuseme imechoka hiyo miguu.
Haijachoka wazungu hao wanaweza kummaliza wakambadilisha kauli kijana. Akaenda kucheza namba 9 Yanga hapo.
Kijana mwache bwana hivyo hivyo achechee.
Achecheme nini?
Zile picha zimetisha vile babako alivyokushika.
Ah, mpaka tumeambia kuona unatumia watu picha hizi. Hatari sana. Mimi mwenyewe sikuweza kuziangalia. Yaani niangalie tu nikwambie kina Hassan wafute kwenye simu.
Zimetisha. Kenya ananiambia usimuoneshe mzee Manara nini anaweza kupaniki huko. Labda basi bwana nimemuonesha akastuka tu hakika ndo akasema leo tuje. Je, tumekuja jana sisi tuko Tabata, tulikuwa kliniki yetu ya Muhimbili.
Eh, Muhimbili.
Kwa hiyo jana tulikwenda hospitali. Tulikuwa tulale leo tuondoke zetu Bagamoyo. Ndio inakuja issue ya bwana. Nikamwambia hata tusiondoke mpaka
Mbona mimi nimeongea na Zawadi kaniambia yuko Uingereza, kinapoletwa tu hapo hospitali. Nikaongea na Kakeni pia nikampigia, nikawaambia
kasema si jana ameongea Kenya.
Nimeongea naye.
niwapa taarifa. Na Zawadi anarudi lini?
Basi kesho kule alienda tu, alifiwa na rafiki yake ambaye watoto zake walikuwa wanasoma kule, walikuwa wanakaa kwa ulemavu.
Kesho.
Kwa hiyo amefariki ulemavu, kwa hiyo yeye kaenda kuzika tu kwa swala hilo.
Au kwa Rwanda.
Kwa hiyo kesho anageuza anarudi.
Basi kesho hapa madaktari wameniambia Jumatatu watamtoa, watampa nani discharge asubuhi.
Ndio.
Nashukuru sana bwana, nashukuru sana. Hospitali nzuri, sina shida yoyote kwa kweli.
Ah.
Na wanakuja watu hapa akipasui.
Sasa tuliposikia tulipotoka Muhimbili, bwana ana tabia, tukitoka kule Muhimbili tukipita Yanga pale anataka asimamishwe. Tukasimama jana, akashuka. Kaenda ndani.
Leo jana.
Jana hiyo ndio alipopata hiyo topi. Unajua yeye tulikuwa hatujajua kama huyu bwana yuko hospitali. Ndio tulisikia leo.
Kwani Zawadi alisahau kuambia au alijua mimi nimemwambia?
Sasa bwana yuko huko, alijua tunaye habari labda. Alafu sasa naye kwa kweli yuko mbali, hakutaka kutustua labda sisi. Alijua kwamba wote tutasikia. Sasa tumeshuka Yanga, huyu kaingia ndani, mimi nibaki kwenye gari. Kurudi kwenye gari sasa. Mbona naambiwa mdogo wangu sasa kalazwa, anaumwa. Sasa nikamuuliza dereva anaenda naye. Umeambiwa anaumwa nini? Sasa hata tumeambiwa tukalazwa Mloganzila sijui huko. Kaambia basi tutaulizia. Ndio tukarudi nyumbani, nikaanza nikampigia nani Rama Kitenge. Akasema mimi nilikuwa shamba sina habari. Kaambia basi. Baadaye nikaona picha zile ulizotuma, nikamwambia basi kesho.
Bwana kaida hapo. Kaida, tuende nje, picha iko hapa.
Nani?
Mamako.
Sasa nistuke peke yangu. Wewe mwenye ndugu mwenyewe nikuoneshe, uone mkono wa mdogo wako nilivyochanwa kwanza.
Hadi kafoka. Bwana yupo mpiga picha namna gani bwana, picha gani hizi? Bwana sasa tisha.
Zinakutisha.
Mimi sikuziweza kuziangalia.
Mie kichwa kinaniuma mpaka leo kinanigonga. Sababu kuna mapresha.
Yaani zile picha wewe sikuziangalia, nikwambia kina Hassan wafute haraka.
Hazifai.
Uliziangalia?
Hazifai.
Au uliangalia lakini mimi sijazifuta zile.
Mimi niangalie.
Alafu mimi wanafanya location na wachungulia hivi. Wape
Kwa hiyo hawakuweka chuma wala chochote wameweka.
wameweka chuma cha plastiki hapa, sio chuma, ni plastiki.
Vile. Ndio ile nyeupe cheupe kinapokaa kile cheupe.
Hapa. Ile maana yake inasaidia baada ule uteute ule unakuwa upo.
Kukunja mguu
Sasa ikiwepo ile pale ndio unasaidia kuchukua nafasi ile ya.
Nini?
Kusema kwa kweli sisikii jambo lolote la baya mpaka sasa hivi.
Unaona kawaida.
Naona kama kawaida, isipokuwa maumivu ndo nasikia kidogo.
Maumivu lazima.
Lakini mimi mwoga.
Miguu yenyewe kama hiyo yenye kuwa na manyama kama hayo, alafu ukose kusikia maumivu.
Mimi mwoga bwana. Mie?
Kaa hapo hadi pembeni.
Kwani hujawahi kufanyiwa?
Mzee Manara, sogeza mkono akae hapo.
Hujawahi kufanyiwa
Kufanyiwa
Operation hajafanyiwa.
operation yote? Kweli?
kabisa.
Hicho chuma
Lakini si aliumia, alimega bega.
Yeye hiyo bega.
bega bana bro,
Eh?
bega hata bega bana,
Bega
Lakini si alivunjika.
Ah.
Hakuvunjika.
Anaruka.
Na golikipa gani tu beki gani?
Yeye bega alifyatuka.
Anaitwa nani yule Mkenya?
James Bond.
Ah ah.
Okosi sio
Ngoja jina mkilitaja nitalikumbuka kokote.
Okosi.
Okote alikuwa goalkeeper bwana, alomuumiza ashasahau kichwa.
Alokuumiza wewe nani? Kesha sawa mko kitu. Anaitwa nani?
Okote goalkeeper.
Huyu aliumizwa na striker.
Obo ndio.
nani, sijui jina lake, alikuwa alokurukia au alokufyatua bega,
Jina lake maarufu alikuwa wa Kenya eh.
Kofi.
sio Okosi bwana, kesha sahau, kesha sahau.
Okote alikuwa goalkeeper.
Kwa hiyo iliteguka.
Ilipatuka tu.
Lakini alikuwa anamtia kichwa kata, alikuwa anamtia goalkeeper nani center forward.
Huyo striker.
Na striker anakuja kupiga mpira. Yeye akaingia kwa kichwa, bwana akaingia. Aliumia bwana.
Niliumia. Lakini hakuna tu nikasema kwao.
Yeye mguu aliumiaga nini tu hiyo.
Lakini nilitoa
Mguu aliumia?
Mguu anasema alichomwa na nini sijui hapo
si chuma hicho.
Ah, hiyo wapi?
Ilikuwa hospitali ya
hospitali ulipoumilia
tumeingilia England, wapi?
Sasa
Cameroon. Kwa papa nini?
Dar es Salaam.
kwenye mechi ulivyocheza, mechi gani uliumia hiyo?
Dar es Salaam. Hii ilumia ndio hiyo ndio naifikiria.
Unamuonesha huyu.
Naifikiria sana.
Kesha sahau.
Ah, bamko
umepitia njia gani kuja?
Sikutoka Ubungo.
Umepitia njia gani? Ubungo.
Sikutoka
Umetoka Bagamoyo?
Ah, ametoka Tabata.
Umetoka Tabata?
sio Tabata sisi.
Umetoka Tabata.
Leo ndo tutaondoka Bagamoyo, tulikuja jana.
Mkitoka hapo mnakwenda. Mkitoka hapo.
Tunarudi nyumbani.
Na hapo mnaondoka tena.
Tutachukua begi huko kwa hapo ndo tutaondoka Bagamoyo. Baadaye na jioni.
Nazi zipo.
Nazi unazitaka wewe nazi.
Anatembelea wapi kwanza huyu?
Ah, mimi nakuja Bagamoyo kwa mzee Manara. Wasiulize.
Tangu mwaka jana.
Na Isa.
Mwaka jana kweli sija mwaka huu.
Na Isa hai. Mchukue bwana aende kwa kaka yangu muone na shemeji yangu.
Sasa nazi kwamba hakuna nazi bwana, wewe mwambie nazi ziko special.
Ah, we.
Kuna nazi.
Nataka nazi hao.
Unakula nazi?
Eh.
Lakini maisha
Asikupe tabu bwana, kuna nazi.
ukiwa una ndugu zako kujua watoto kama malaika Mungu.
Nazi ziko.
Sana.
Wajukuu zake.
Yana inasaidia.
Umefurahi babu kuona wajukuu zako?
Nimefurahi sana. Maana huyu bwana usiku atujua.
Ndio.
Atujua kabisa. Sasa asubuhi naamka.
Nilingoja asubuhi ndio nimuoneshe.
Leo
Leo hii.
Leo maanake nitaka lini ndio tuje huku nisimshtue, nikamwambia twende, lakini ngoja kwanza nikuoneshe picha za mdogo wako.
Ta! Nikasema ta. Nipeleke.
mimi nilijua Kitwana akisikia Sunday kauma
Nipeleke.
Sasa ujue kwa kuwa tushakuwepo tuko mjini hapa, alafu tuondoke Bagamoyo.
Huyu ndo aloleta wadogo zake wote hapa Dar es Salaam, kawatoa huko kwao Ujiji. Kwa hiyo baba mjanja wake mkuu ni huyu, ndo alomtoa Kigoma huko akamleta akamleta na Kasimu akakaa nyumbani kwake.
Na kweli nimwagilizie. Kabisa ni kweli.
Tena wenyewe wanasema walianza kukaa ukumbini chumba kirefu.
Ajili anaanza stori la.
Sio bwana. Mzee Manara.
Huyu bwana katulea kweli.
Eh?
Katulea sana kaka yangu.
Sana tena tunashukuru.
Sana. Sana.
Mzee Manara boka leo sasa. Eh? Oh, ni sio nani yule alikuwa mpangaji wenu nani? Mpangaji alikuwa sio na
Alikuwa anapiga mziki.
Hapa kusema
Alikuwa anapiga
Jina lake
Dalila.
Mwaya, alikuwa anapiga radio.
Mwaya.
Radio anaweka mziki radio.
Sisi tunalala ukumbini, mimi na Kasimu tunalala ukumbini.
Bora kukualisia huyu.
Bwana, sasa tulikuwa na mpangaji mmoja wakati huo, unajua Dar es Salaam hii mtu akiwa na radio ana thamani kubwa kuliko nyumba.
Kuliko nyuma.
Akiwa kweli.
Kweli.
Mimi nilikuwa mdogo, natoka Kariakoo na kwenda soko, natoka Buguruni nyumbani kwa miguu na kwenda Kariakoo kusikia taarifa habari ya radio.
Na pale watu wanatembea tu kwa miguu, si hamna mabasi, hakuna chochote.
Natoka Buguruni kule kwa miguu ta ta ta, na radio sio inazotoka asubuhi saa 5.
Inawashwa.
Ndio naanza nacho. Natoka Buguruni kwa miguu ta ta kwenda kusikia taarifa habari sokoni Kariakoo pana kana sikia taarifa habari afu narudi Buguruni kwa miguu.
Na hapo ilikuwa inaonekana kama karibu tu, watu wanatembea tu.
Zamani karibu kweli.
Tulikuwa hatutembei na mabasi, hamna daladala, hamna pikipiki, tunaenda
Basi. Sasa kulikuwa na mpangaji wetu mmoja mle ndani bwana.
Na wakati ule kwa Buguruni ipi? Ile ya kule
Buguruni Malapa.
Malapa.
kwa ile barabarani.
Barabara.
Ah, sio kule kwako.
Ya hapa barabarani.
Barabarani.
Sasa bwana, yule bwana alikuwa mimi na Kasipi kwa kumbi na mjomba wetu Lamson Dalila. Tulikuwa na mjomba wetu marehemu Lamson Dalila. Tunalo kumbini. Ikija yule bwana akisikia akiingia ndani anafungua redio yake station. Nyumba hazina dari.
Eh.
Bwana. Mara sikia Western Jazz, sijui Pilo Jazz. Sasa sisi tukiwa wadogo tukifuatilia zile nyumba zinapigwa, tukianza kuiga tu nyimbo yule bwana anabadilisha station. Kita kupeleka BBC.
Kwa kule kiimba na yeye huku mtaimba.
Ah, akisema mnaimba anabadilisha.
Kwa hiyo anawabadilisha. Anaona mnafaidi.
Anasema mara kapeleka sijui India, basi sisi tukawa tunamshtakia bwana, bwana kitu bwana. Ufanya hangaika hangaika, pate cha redio bwana, redio itakushinda. Siku hiyo bwana kaja na redio yake, ndio siku mpangaji alipohamishwa.
Kwa nini?
Huku
Mama yetu bibi yetu wa Moshi, wacha mshambulie.
Huyu bwana kashaleta redio pale.
Redio gani?
Ah, kwa kama kaleta nani radio.
Kwa hiyo we, kwa hiyo sasa anatoka na mpangaji yule. Redio yake mbovu pale.
Ah, anapewa maneno sasa.
Redio gani? Redio.
Mungu mkubwa.
Tumetoka mbali bwana.
Baba.
Hapana, Mungu mkubwa.
Sana.
Huyu bwana alikuwa na vesi. Wewe mtaani hapo.
Vespa yake haigusu.
Oh.
Ai.
Na bibi yao msikie hivyo hivyo.
Eh? Nilikuwa mdogo lakini nilikuwa mkali, alikuwa kama shangazi kijakazi.
Wewe umemuona Bibi Moshi? Ukumuona wewe.
Nilimwona.
Bibi Moshi?
Nimemuona.
Ukumuona.
Ah, nimemuona.
Ukumuona.
Nimemuona. Sema nilikuwa mdogo.
Aje. Ukumuona. Ukumuona.
Nimemuona kafa mwaka gani? Ngoja, kafa mwaka gani?
Wewe unasema bibi, yani mama yao hao.
Eh.
Sasa wao wanataka wananisia bibi yao.
Ah, bibi yao si mama yao.
Ye bibi yenu mwenyewe umemuona, Mama Moshi mwenyewe umemuona ndio.
Eh.
Mamoshi bibi yetu sisi.
Eh. Oh.
Alikuwa mkorofi.
Alikuwa na roho nzuri lakini wewe.
Anakwenda
Nini?
apiga nani? Shikafuna anachibua shimo apiga nyundo hapa.
Alafu
Alafu ana leo ndio watoto hawa kama ukumfurahia upumbavu wao kusema Yanga hapa. Napenda Yanga.
Eh, bwana.
sasa watu si walikuwa wanasema bibi yao mchawi, kumbe alikuwa
Mchawi.
Ah.
ujanja yake tu, alikuwa hana uchawi wowote.
Ana lolote bwana. Ana lolote.
Anatoa kitezo na lile anaweka kwenye barabarani pale, anafukiza,
Anawatisha.
Anatisha anawatisha.
anatia moshi tu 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 na nini. Leo mpira unachezwa leo hapa, Simba afungi wala nini.
Anaona siku ya Sunday, katoka Sunday.
Sasa
Ukitaka ufe utufungwe pale.
Lakini alikuwa ananipenda sana.
Sasa
alikuwa mlezi,
Eh.
Chumba changu nikimaliza mazoezi, mimi nafanya sana mazoezi magumu.
huyo bibi.
Chumba naambia nikiache wazi. Usiku misuli ikinibana nakimbilia tu. Wewe kila siku umeacha mlango wazi.
Ah, ile kuchua misuli.
Anakuja kunichua, anashika mchua. Acha mlango wazi, maana mimi usiku nikilala lazima niweseke.
Alikuwa mlezi.
maisha bwana haya.
Alikuwa mlezi sana sana sana.
Tumetoka mbali sana jamani, sio nini?
Mama watoto wangu bwana, baba ndugu zangu, ndugu zako. Hakuna kitu kumbuka watoto wa zamani. Ukiweza kupata baba Mungu abariki. Hivyo hivyo tu.
Na zamani upendo ulikuwepo sana zamani sana, watu kuelewana.
Upendo tunapendana.
Sana.
Au wabibi bwana usiwasikie, walikuwa walezi. Huyo mama yake na mwenyewe mama Moshi mwenyewe.
Wametulea sana. Sana, wametulea sana.
Nyumba ilikuwa inalea watoto watu hivi
Sana.
Eh?
Sasa watu
sana. Kila watu wanatoka Morogoro wanafikia pale.
nyumba ukija kila unakaa bure.
Bibi mama yake huyo alikuwa mtu wa Morogoro, wa Morogoro huko wanakuja nyumba hii nani. Na hamna kuambiwa nafasi hamna. Wale wamekuja wanafikia pale. Na hataki waondoke hapo. Watu wajazani tu.
Wewe sasa wewe, huo mtu wako mtu upeleke mbele huko.
Mtu nini sasa?
Mtu ala isikuwa ndio tunakuja kuloga. Baki.
Bibi alikuwa janja yake tu.
Ah, kumbe ukafanyaje?
Uchawi alikuwa haujui wowote, hana uchawi wala chochote.
Ali lolote bwana. Ali chochote hapo mjanja bwana. Maisha bwana haya.
Siku ya mechi ana haha huyo, anahangaika, anaingia kutoka nje, anakuwa
Eh?
Bwana siku moja alikuwa anaumwa. Alishikwa na homa kali ya kichwani. Hiyo homa hiyo ikawa wewe acha tu.
Anavua mara hapo kanzu yake. Mimi natengeneza kitu hicho. Hakuna mtu mimi natoa. Nikasema mimi si mchawi.
Watu wote walikuwa wanajua huyu bibi yake kweli mchawi.
Mimi kwa sijui lakini
Lakini kumbe maskini yule bibi alikuwa mchawi hata siku moja. Mimi nilikuwa namfuatilia hadi sioni hata dawa zenyewe, sioni ujanja wake.
hamna kitu. Hamna kitu.
Mbwembwe tu.
Wewe Lakini tusaidia hapa.
Alikuwa anatishatisha.
Katulea bwana, ametulea sana.
Kalea sana, kalea sana.
Ongea na wananchi umuhimu wa mradi tunataka kuufanya.
Unafikiria nani katika hapa Afrika Mashariki na Kati kuna hospitali kama hivi? Tuanzie Burundi, Rwanda, Kongo, Kenya, Uganda, Malawi, Zambia, sijui Comoros, wote wamekuja kukaa katika hospitali kama hizo, watalipia hela za kigeni. Unafikiri maana yake kitu gani? Lakini sisi tuna tabia kujidharaulisha sisi wenyewe, tuna tabia ya vitu vyetu kuiponda. Hospitali gani unapata uko lako wenyewe, sisi tunaweza kupata hospitali nzuri kama hizi.
Haya ndio standard ya dunia sasa hivi, yani inatakiwa hospitali zifike standard hii nchi nzima. Of course wenzetu wa Ulaya wana advance, lakini sisi tulipofikia kwa hii tumepiga hatua sana.
Kutokea sio hapa.
Tumepiga hatua kusema kweli.
Hapa nakwambia Haji wanakuja manesi. Anasema jamani, huko tukotoka mtu zamani unamlilia mganga njoo njoo. Sasa hivi hapa nakufuata wao. Nashukuru Mungu. Tuna tabia tu ya kudharau.
Hata Muhimbili sasa hivi kusema kweli, ulikwenda siku moja na Zai pale hatari, kama kule VIP, kama kuliko hivi VIP yao, kama uko hoteli kubwa ya 5 star, ni 5 star hospital. 5 star hospital, yani sio kitu cha mchezo. Kuanzia reception mpaka vyumba vya madaktari, vyooni, hatari. Wamejitahidi sana, wamejitahidi. Serikali kwenye sekta ya afya kusema kweli, zipo changamoto, lakini wamejitahidi sana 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 sana.
Alafu watu unajua, watu wengi hatuelewi. Kila mtu sasa hivi ni desturi ya kawaida kabisa, mtu akiumwa anafikiria kwanza hela yake apeleke India. Ajiendelee mwenyewe hajui India gani, ajali inakwenda India siku gani, anaweza kuna Mabangladesh huko basi tunapelekwa India.
Yaani sasa hivi wanafanya mpaka operation kubwa za moyo bwana, sasa hivi Muhimbili pale.
Ile Haji siku nafanya operation hapo, nilipata kuwaibia picha inatisha, kama unavyovunja, yani vile vile unavyovunja mawe ndio wanapasua mfupa, au kama ukienda bucha ile unavyoga bucha sana, bucha nyama wanapigaga na vyuma vya na ndio wanafanyia wewe.
Kwa nini ulikuwa unaona?
Ndio idea, unajua nikaa kizara hivi sasa, palikuwa na kioo kimekaa hivi sasa, nikawa naona, alafu ile mashine ya kusaga ile ya kukata ile nyama, unajua mashine ya kukata ile mpaka nilikuwa nasikia.
Sio kuogopa,
Alitaka nione,
lakini kwa usikii maumivu.
Maumivu sikii, lakini unaona.
Wameua.
Hausikii kabisa mambo.
Maumivu sikii isipokuwa, lakini unaona.
Sababu wakajitisha mwenyewe.
Mm.
Hapo kumbe wakati wanakufanya upasuaji ulikuwa unaruhusu, yani ulikuwa umezimika huko.
Lazima kutoka hapa kwenda hivi, alafu mwanzo hapo unachoma sindano za maumivu, mpaka sasa hivi anachoma sindano za maumivu.
Hiyo lazima. Yaani hiyo mpaka utakapopoteza sindano ndio utasikia mguu unafananaje.
Lakini sasa hivi bado tingisha kwa mazoezi.
Si bado unachoma kuna sindano za maumivu hapo, bado kama una ganzi. Subiri sindano ziishe baada ya wiki mbili. Utakuwa ukikanyaga hivyo unakaa unakanyaga msumari.
Atakuwa pia ashaanza kupata nafuu. Atakuwa ashaanza kupata nafuu.
Lakini sema utakishaanza kupata nafuu.
Wangekuwa wamchomi saizi hapa.
Kwanza asingekuwa utafanyaje bila hizo sindano? Na dawa lazima utakuwa unakuwa painkiller kali za
Wananipa antibiotics, wananipa
ya painkiller. Antibiotics sababu ya kidonda
alafu na hiyo painkiller, alafu na sukari. Sukari ilikuwa inasumbua sumbua. Unajua ukifanya maumivu, ukifanya operation yote sukari lazima kidogo ipande juu. Sasa hivi kidogo imekuwa vizuri.
na chakula.
Chakula sina shida.